Hapa kwa ajili ya kugawa vifaa, na maanisha mashine za kuvunia chai. Tumegawa mashine kwa vikundi 9, na mashine hizi zina takribani ya shilingi milioni 360. Yote au na hizi vifaa na vitu vyote vina lengo la kumuinua mwanamke hususani katika kuinua kipato chake, lakini pia ajue thamani au ya kumiliki ardhi na vitu vingine mbalimbali ambavyo vitamwezesha kukuza kipato chake. Mwitikio wa wanawake ni mkubwa, lakini changamoto tuliipata, wanawake vijana kwa asilimia kubwa sana kwenye sekta ya chai wako wachache sana, wengi ni wazee. Kwa kupitia hivi vikundi ambavyo tumevipata vya vijana, pia ni chachu ya kuhamasisha vijana wenzao kujikita katika hichi kilimo cha chai. Lakini pia hatujawaacha pia wale wanawake wenye umri mkubwa katika hiyo mikutano ambayo tunaifanya.
Na moja ya changamoto ambayo tuliikuta ni kutovuna mazao kwa wakati kutokana na changamoto za wafanyakazi mashambani, lakini pia vifaa vya kuvunia chai. Kwa hiyo tuwajengea uwezo katika njia hiyo, lakini pia tumeweza kuwapatia vifaa, hizi mashine za kuvunia chai ambazo zinaweza kuwasaidia kutoa mazao shambani kwa wakati, kwa sababu jinsi linavyochelewa kutoka ndio ubora unavyopungua, lakini pale linapochipua na kutolewa kwa wakati linaongeza thamani, lakini pia na ubora wa hilo zao.
Nipende kuwashukuru shirika la ICCAO kwa kutuwezesha wanawake. Kiukweli wanawake tutainuka sana kupitia hizi mashine. Shirika la ICCAO limetuwezesha kutupa hizi mashine, maana kwa mara ya kwanza uchumaji wa chai ilikuwa ni vigumu. Kwa sasa naamini tutachuma chai zetu kwa wakati na pia tutapata kipato kikubwa. Kwa maana hizi mashine kwa siku tunaweza tukachuma chai hata ukiwa mtu mmoja unaweza kupata kilo hata 300.
Kiukweli kupitia ICCAO hii imetukabidhi mashine siku ya leo. Sisi kama wakulima na pia kama kikundi tutanufaika kwa sababu mwanzo changamoto yetu ilikuwa ni uondoaji wa chai mashambani. Sisi tuna shughuli nyingi, unakuta kilimo cha mahindi, kilimo cha viazi pamoja na chai, zao la biashara, lakini kwenda kuvihudumia vyote kwa pamoja, hususan wa chai, ilikuwa inatuia ugumu, tunapata uzalishaji ambao ni mdogo sana. Lakini kupitia mashine hizi ICCAO imetusaidia kama akina mama sisi wanawake, kiukweli tutaenda kupata mavuno mengi. Mfano, mimi binafsi nilikuwa napata kilo mpaka 20 mpaka mwisho 60, lakini kupitia hii mashine nitaenda kuzalisha kilo 200 na kuendelea. Kwa kupitia ICCAO hivi imetusaidia, tumepata mafunzo namna kuhudumia mashamba, tutaendelea kuweka mbolea vizuri kwa wakati. Kwa sababu mwanzo nilikuwa hata nikiweka mbolea, uondoaji wa chai yangu ilikuwa inanisumbua. Kwa ile mbolea ninaweka lakini inapotea, chai inaishia kumwaga chini kwa sababu ubora wa chai unakuwa haupo. Lakini kupitia mashine nitakuwa naingia mara 2 kwa mwezi mpaka mara 3. Tutapata sisi wakulima kilo kuanzia 200 mpaka 600. Ina maana kwa mwezi, kwa eka hii moja.
Kwa majina naitwa Martha Oswadi, ni mkulima kutoka kijiji cha Itipula. Siku ya leo nina furaha kubwa sana kwa kupokea hii zawadi ya mashine kutoka kampuni ya ICCAO. Wametupa hizi mashine sisi wanawake kwenye vikundi ili iweze kutusaidia kutuinua kiuchumi. Hizi mashine zitatusaidia kwa sababu kwanza zitatupa sisi wanakikundi pamoja na wakulima wengine kunufaika katika kuondoa chai kwa wakati, ambapo kipato chetu kitaongezeka tofauti na mara ya kwanza tulikuwa tukichuma chai kwa mikono tukitumia muda mrefu, lakini pia tulikuwa hatuwezi kupata chai bora kwa sababu tulikuwa tunatumia muda mrefu katika kuondoa chai mashambani. Lakini kwa sasa hivi kampuni hii ya ICCAO imetupa sisi wakulima wanawake. Lakini kingine cha pili, tukiwa kama sisi wakulima wa chai tunashukuru ICCAO, maana tumekuwa pamoja wakulima, lakini tutakuwa mfano kwa wakulima wengine na pia tutaweza kuwasaidia wakulima wengine kuondoa chai zao kwa wakati. Kwa hiyo kupitia ICCAO na sisi wakulima tutaweza kuinua uchumi wa mwanamke katika vijiji vyetu.
Tuseme ni mazingira wezeshi ambayo serikali imetengeneza ili kuvutia wawekezaji na mashirika mbalimbali ambayo yanakuja moja kwa moja kwenye jamii katika kuwekeza, kuwapa elimu, mafunzo ili wananchi hao waweze kupata ujuzi mbalimbali hususan kwenye zao la chai. Hivyo kama halmashauri tumepokea wageni hao walikuja kujitambulisha na baadaye wakashuka kwa wananchi.
Katika kuwapa elimu na mafunzo mbalimbali, na hatimaye leo wametoa hivi vifaa vya kurahisisha uvunaji wa zao la chai ili kujiongezea. Kikubwa ambacho tunahamasisha wananchi kujitokeza kwenye mikutano na mikusanyiko mbalimbali, ndio sehemu sahihi ambao wanaweza kupata taarifa mbalimbali. Na kingine ni kwamba tunahamasisha wakulima wetu kuwepo kwenye vikundi, manake misaada kama hii haiji kwa mkulima mmoja mmoja. Wakulima kukaa kwenye kikundi, kwenye ushirika, ndipo ambapo wanakuwa na nguvu ya pamoja na wadau wanawafikia kuwapa elimu na vifaa kama hivi. Hivyo wito kwa wananchi ni kwamba waunde vikundi mbalimbali vinavyojihusisha na masuala ya kilimo. Yakitokea mashirika kama haya, sisi kama halmashauri tunawaunganisha na wadau mbalimbali wanapata.
Leo tupo katika kijiji cha Kifanya, kata ya Kifanya, tukiwa na shirika la ICCAO ambao wanaendesha mradi unaitwa Her Land Her Economy, ambao umelenga kuinua wanawake walio katika kilimo cha chai, kuwawezesha kuhakikisha kwamba wanaongeza kipato kupitia zao la chai. Sasa katika kuongeza kipato, moja kati ya kitu wanachowawezesha ni hii mashine ya kuchumia chai. Hii ni mashine rahisi ambayo tunasema au ni mkasi ulioboreshwa kuchumia chai. Na mashine hii ni mashine ambayo inatumia betri, ambayo betri inachajiwa kwenye umeme, alafu ikishachajiwa ikiwa na chaji, mkulima anaenda nao shambani kwa ajili ya kuchuma. Na mashine hii ina uwezo wa kudumu na chaji ndani ya masaa 8 mfululizo. Na mchumaji au mkulima akichuma ana uwezo wa kuchuma hadi kilo 400 kwa siku kutumia hii mashine. Kwa hiyo kupitia huu mradi wa Her Land Her Economy, tunaamini kabisa hawa wanawake waliopewa hizi mashine zitawasaidia kuongeza kipato, kwani chai zao watakuwa wanachuma kwa wakati na kuwa wanachuma chai nyingi ndani ya muda mfupi.